Ni ukweli usiopingika kwamba watoto wengi wanakuwa na ukaribu sana na mama zao. Hii ni kwa sababu kwanza, mtoto anakuwa amekaa tumboni kwa mama yake kwa muda wa miezi 9. Yaani anapotoka kwa baba yake akiwa katika mfumo wa mbegu, anaenda anakaa miezi 9 ndani ya mwili wa mama yake. Kwa anapozaliwa tu pale, mtoto anakuwa na attachment kubwa sana ya mama kwa sababu anakuwa anaishi ndani ya mwili wa mama yake. Sikatai kwamba mtoto anakuwa na mahusiano na baba yake, kwa sababu kama mtoto atakuwa anakaa nyumba moja na baba, baba atakuwa na mahusiano mazuri na mama, baba atakuwa anampenda mama na baba atakuwa wana ushirikiano mzuri na mama. Lakini hii haiondoi ukweli kwamba mtoto anakuwa na attachment au karibu sana na mama kabla ya kuzaliwa. Tuangalie wakati wa kuzaliwa, anapozaliwa. Wakati anazaliwa, mtoto pia anatengeneza ukaribu sana na mama kuliko baba, kwa sababu wamama wengi ndio ambao wanawahudumia watoto kuwapa huduma mbalimbali ikiwemo chakula. Wanasayansi ya jamii baada ya kufanya utafiti wamedhihirisha kwamba yule mtu ambaye anampa matunzo ya karibu na mtoto, especially chakula, ndiyo ambaye anatengeneza ukaribu na upendo wa karibu na wa kina na mtoto. Tujiulize, ni nani ambaye anamlisha mtoto? Tunaona miezi 6 tena ya kwanza mtoto anakuwa anapatiwa maziwa na mama. Hiyo miezi 6 ya kwanza mtoto anakuwa anaogeshwa na mama. Wababa wengi sana huwa wanapuuzia kitu kama kuwa karibu na watoto wao, kuwalisha watoto wao, kuwavesha watoto wao, kucheza na watoto wao, lakini wakina mama wengi ndio wanaofanya jitihada kuhakikisha kwamba wanatoa huduma zote muhimu kwa mtoto. Sikatai ukweli kwamba wakina baba huwa wanatoa fedha, sikatai kwamba wakina baba huwa wanashauriana na watoto na wake zao, wakati mwingine wanawapeleka watoto kliniki au wanaenda kliniki na wake zao, lakini muda mwingi sana watoto wanakuwa wanatumia wakiwa na mama zao. Sasa basi, wakati wote huo mtoto akiwa hajazaliwa na baada ya kuzaliwa anakuwa na mahusiano ya karibu na mama. Lakini pia hata baada ya kipindi cha miezi 6 ile ya kupata maziwa tu, mtoto anapoanza kula chakula pia analishwa na mama. Hapa naongelea wale wakina mama ambao wanakuwa na majukumu ya kuhakikisha kwamba wanahudumia watoto wao. Si ongelei wale wakina mama ambao wametelekeza watoto, siongelei wale wakina mama ambao hawana time na kulea watoto na kuwaachia masaa 24 mouse girl. Naongelea hapa wakina mama ambao waajibikaji kwa watoto wao. Sasa mtoto anapoanza kula chakula, unamkuta mama ndiye ambaye anawajibika sana. Baba anakuwa busy kutafuta fedha, baba anakuwa busy kutafuta mali, baba anakuwa busy kuhakikisha kwamba analipia watoto karo, analeta chakula na kadhalika. Lakini wanasahau umuhimu wa kuhudumia familia, na kimaanisha kwamba hata attachment na watoto. Sasa inatokea wakati ambapo inatokea changamoto ya mtafaruku, changamoto ya kutokuelewana katika familia kati ya baba na mama. Sasa baba anajikuta kwamba labda kwa sababu ya stress za kazi au kwa sababu ya magomvi yao, anamkemea mama mbele ya watoto wake, au labda wanapigana mbele ya watoto wao, au labda kuna kuwa na hali ya kutokuelewana kati ya wazazi wawili. Unadhani yanapotokea hayo, ni mzazi yupi anakuwa anaathirika sana kwenye swala la upendo kwa watoto? Automatically ni baba, kwa sababu mama amejitengenezea ukaribu na watoto, mama amejitengenezea covalent bond na watoto, amejitengenezea ushawishi kwa watoto. Kwa wewe baba unapoonekana unagombana na mama, automatically hata kama mama ni mgomvi, mama ndio mwenye kosa. Watoto wataona kwamba wewe baba ndio mwenye kosa, kwa sababu wanamtambua sana mama kuliko baba. Wametengeneza ukaribu na urafiki na upendo wa karibu na mama kuliko baba. Kwa hiyo chochote ambacho kinatokea, Watahisi kwamba wewe baba ndio mtu mbaya, kwa sababu wanaweka reference kwamba huyu ndio anayetuhudumia, anayetufulia nguo, anayetupikia chakula, anayetufundisha kusali, anayetupeleka shule, anayetufanyia mambo yote. Lakini watoto hawafahamu kama baba ndio anayetoa fedha pale nyumbani. Unajikuta baba umejitengenezea umbali wa upendo, wa attachment kati yako wewe na watoto, kwa sababu tu umekuwa katika mtafaruku na mama yao. Changamoto ndogo ndogo ambazo zimetokea katika familia, minor misunderstandings, zimekufanya uwe mbali na watoto kihisia. Mtoto anaanza hali ya kuchukia akiona umetofautiana na mama. Mtoto anaanza hali ya kuchukia akiona umegombana na mama. Kumbe ni vitu vya kawaida. Hapa ushauri wangu ni kwamba usigombane na mke wako mbele za watoto, kwa sababu mke wako ndiyo ambaye anaweza akaamua kwamba mtoto hawe karibu na wewe au asiwe karibu na wewe, mtoto awe na mapenzi na wewe au asiwe na mapenzi na wewe. Kwa unatakiwa hata kama umegombana na watoto wako, ukiwa na mke wako na watoto pia wapo, onyesha kwamba unampenda. Usionyeshe tofauti zenu, usionyeshe kwamba mimi na mama yao tuna conflict. Nendeni ongeeni chumbani kwa sauti ya chini kabisa, watoto wasisikie, watoto wasione, watoto wasishuhudie, na watoto wasitambue kama kuna tofauti yote kati ya wewe baba na mke wako, kwa sababu mwisho wa siku atakayeathirika ni baba. Unakuta mtoto anasema yule baba bora hata afe. Unaona? Yaani unaumwa, lakini mtoto anasema bora afe, kwa sababu siku moja tu ameona labda imetokea kwa bahati mbaya, kasira kakupanda ukampiga kibao mama yao. Inawauma sana, kwa sababu mtu ambaye umetengeneza naye bondi kali, bond covalent bond naita bondi imara, ukiona anaumia na wewe unaumia. Sawa ni baba yao, wanakuona upo nao pale, sawa ndio wanakupenda, lakini kiasi cha upendo walichonacho kwa mama yao ni kikubwa kuliko kwao. Kwa hiyo wewe unavyompenda mama yao ndio unapandisha upendo kwa mama yao. Hata kama amegombana, basi mke wako amekutukana matusi makubwa, unapoenda kwa watoto onyesha kwamba mke unamjali, onyesha unampa first priority, onyesha kwamba mke wako ndiye number one na watoto watakufanya number one. Hii ni ushauri kwako wewe baba ambaye unagombana na mama mara kwa mara na mwisho wa siku unasema kwamba huyu mwanamke amewaharibu watoto. Hapana, mwanamke hajawaharibu watoto, bali ni watoto wameona kwamba mtu wao wa karibu anaumizwa, na hivyo wakaamua na wewe kukuchukia kwa sababu wewe ndio ambaye unamuumiza mtu wao wa karibu, lakini bila kujalisha kwamba mwenye kosa ni mama au la. Naamini hapa hadi hapo utakuwa umenielewa kwamba ili uweze kumtengeneza mtoto awe na ushawishi kwako, hakikisha kwamba basi umewini ushawishi wa mama yao. Hakikisha usiwe na tofauti kati yako na mama yao mbele yao. Ni bora mkagombana kule mbali, ni bora mkatoka nje mkagombana kwa sauti ya kimya, wasisikie. Kama watoto hawapo, mmejihakikisha kwamba hapo, labda hapo ndo mnaweza mkatoa sauti lakini si vyema watoto wakajua kuna changamoto inatokea ya misunderstanding kati yako na mama yao. Naamini hadi hapo utakuwa umenielewa kabisa, na ukizingatia haya utaishi vizuri, hata uzee wako utakuwa ni mzuri, kwa sababu pale ambapo utakuwa umezeeka utakuwa unahitaji ukaribu na watoto wako, lakini ukaribu huo utakuwepo na watoto watakuhudumia na watoto watakujali endapo utakuwa umetengeneza attachment nzuri nao. Pende mama yao na watoto watakupenda. Kuwa karibu na mama yao na watoto watakuwa karibu nawe. Onyesha kwamba unamjali na watoto hata ukizeeka wataonyesha kwamba wanakujali. Asante sana, naamini utakuwa umeelewa. Basi kama utakuwa na swali, maoni, ushauri na kusituma kwenye Email yetu ustawiwetu@gmail.com kama unahitaji ushauri wa kina kabisa. Lakini kama unahitaji basi uulize swali na wengine waweze kufaidika na majibu ya hilo swali, basi andika katika sehemu ya comment hapo chini. Naomba usubscribe kwa kubonyeza kitufe cha subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata kila notification ya video ambayo tunaendelea kuweka kwenye channel yetu. Na mimi wewe sio mchoyo, basi bonyeza kitufe cha share na ushare na mwingine link ya video hii ili aweze kujifunza na kufaidika kabisa na madini haya ya nguvu. Mimi hapa ni mwezeshaji wako Msafara nikisema bye.